Jamii imeombwa kutowaona wahudumu wa bodaboda kama wahalifu na badala yake kuwachukulia kama watu walio na umuhimu katika jamii. Kulingana na mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda eneo la Mvita, Godfrey Amnap, mara nyingi wakazi wamekuwa wakiwahusisha na vitendo vya kihalifu.
Unapata kwamba katika hii sekta yetu ya bodaboda kuna changamoto nyingi sana. Kuna maajali ambazo zingine pia huwa zinatuacha kama tumepoteza wenzetu. So tumeona leo ni vizuri tuje tumuite Mungu ili aweze kutembea na sisi katika hii safari yetu ya kutafuta. Pili pia tumekuja leo kwa ajili kuongelea pia mambo ya usalama. Tumeona kwamba usalama katika sekta yetu ya bodaboda imekuwa na shida sana, kumekuwa na wahalifu, kumekuwa na vijana wa kuiba simu hapa kama haswa hapa mjini. So tumeongelea mambo ya usalama na itaendelea kuimarisha kwa sababu tumekuwa na county commander hapa hivi mahali, tumekuwa na county commissioner, tumekuwa na maafisa wengi sana wa usalama na tumeongelea mambo mengi kuhusiana na usalama. So tunaalika tu kila mtu kwamba ajiunge na bodaboda. Bodaboda sasa si wale wale wa kitambo ambao walikuwa wanafanya mambo ya uhalifu. Sasa ni watu ambao wamebadilika, watu ambao wanamjua Mungu.
Wakizungumza baada ya ibada ya maombi katika kanisa la PCEA la Mtakatifu Margaret jijini Mombasa, wahudumu hao wa bodaboda wamesema kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine na inachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi, ikizingatiwa kwamba ndio sekta iliyoajiri vijana wengi zaidi, akiwataka wakaazi kuondoa dhana potovu kuwahusu.
Kitu watu ambao waelewi kwamba watu wanafikiria kwamba kila mwendeshaji pikipiki ni bodaboda, na tuko na vikundi viwili, kwa sababu tuko na wale wana bodaboda wenyewe ambao wamejiandikisha kama sisi hapa hivi ni wana bodaboda, na tuko na watu ambao wanatumia pikipiki vibaya. So wale watu ambao wanatumia pikipiki vibaya hao ndio wanafanya jina letu la bodaboda unaona linaongelea vibaya, kwa sababu watu wanachukua pikipiki unafikiria wanaenda shughuli zao, lakini baadaye wanaitani kuwa kufanya uhalifu ambayo watu wengi wanaona kwamba mtu akisikia tu kwamba bodaboda imeiba simu anaona kwamba ni watu wenzetu sisi, lakini sisi tuko tofauti kwa sababu sisi tuko na level zote za uongozi kuanzia stages mpaka national level. So upande wetu sisi hatuna hiyo mambo ya uhalifu, tumejipanga na tuko sawa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Mombasa, Samuel Ogutu, amekemea mauaji ya kiholela kwa wahudumu wa bodaboda, akizitaka idara za usalama eneo la Pwani kuimarisha usalama na kuhakikisha kwamba visa hivyo vinasitishwa mara moja.
Kuna hili swala ya mambo ya usalama pia tumezungumzia, hasa ikizingatiwa hata leo pia tumepoteza bodaboda usiku wa leo kuamkia leo kwa mambo ya ujangili, na hiyo hayo tumezungumzia ili kuweza kushirikiana na viongozi wa usalama katika kaunti hii na region kwa ujumla, kwamba tuweze kuweka mikakati kama wanabodaboda. Kuna ile mikakati sisi tumeweka ya kujuana from stage level na kusonga mbele, na pia tumeongea na vyombo vya usalama tuweze kushirikiana pamoja kuweza kupunguza uhalifu kwa 0% ili kazi yetu iwe na usalama tuweze kusonga mbele.
Winnie Chitaka, Mizizi.